Yes, habari ya asubuhi. Leo ni tarehe 2 mwezi wa Juni mwaka wa 2026. Hili jambo la kujipendekeza kwa wadosi. Hey, hii jambo ni mbaya. Kuna jamaa mmoja katika miaka za kale alijaribu kujipendekeza na kwenda kuambia mdosi wake ama kiongozi wa hizo siku kwamba yeye ndiye ametimiza jambo fulani, na baadaye akafa kifo ambacho hata hakikuwa chake. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili kuna jamaa the Amalekite, wakati alisikia kwamba mfalme Sauli alikufa, amekufa, badala jamaa aende kwa mfalme amwambie tu ukweli vile mambo ilikuwa, yeye akakimbia kwa Daudi kwenda kumwambia kwamba hey, mfalme alikuwa anataka kufa, akaniita akaniambia, oh, nataka kufa niue. Jamaa akasema ati aende akachomoa mkuki akaua Sauli. Daudi akamwangalia, akamwangalia, akamuuliza, hata huna haya kunyorosha mkono wako kwenye mteule wa Mungu? Daudi naye akaamrisha watu wakaua huyo jamaa akakufa, kifo ambacho si chake. So sometimes kujipendekeza, kwenda kuclaim what's not yours, useme wewe ndio umefanya ili uonekane wewe ndio shujaa ama wewe ndio unajua kufurahisha mkubwa, itakuletea shida. Jamaa alikufa tu, alipatikana tu hivyo, akajipeleka, akapeana ripoti ni ya ukweli, lakini si yeye alimuua. Daudi alikuwa nani, mfalme alikuwa amekufa Sauli, lakini si the Amalekite, si yeye mwenye alikuwa amemuua. Na kuna mwingine naye alikuwa anaitwa Joab. Joab aliua Absalom, Absalom ambaye alikuwa mwana wa Daudi. So Joab alifikiria kwamba wakati amemuua Absalom kwenye Samueli wa pili 17:18, wakati amemuua atafikiria kwamba mfalme atafurahia na atampatia cheo na kumwongezea pesa. Lakini la kushangaza ni kwamba wakati ripoti ilifikia mfalme, mfalme alilia. Sasa hilo ni funzo kwetu, mambo ya wakubwa na familia yao tusiingilie ndani. Hata mkubwa wako akikutuma kwamba ndio uniulie kijana yangu ama ndio uniulie fulani, don't do that. Hao wenyewe wanajuana, internal affairs za watu wachana nazo. Joab alikuwa mtoto wa dada ya Daudi, so Daudi alikuwa anaita Daudi mjomba, na alikuwa mkubwa kwenye jeshi, so aliona kwamba nikienda wakati nimemuua Absalomu, na Absalomu ambaye alikuwa mbaya sana to that extent that alikuwa ameoverthrow baba yake, anachukua ufalme. Watu walikuwa wanampenda. Biblia inasema kwamba he was a handsome man, so he went and shot him because Absalom alifika mahali mbingu ikamkataa, ardhi pia ikamkataa, so akahanga akaning'inia katikati ya dunia na ardhi kwenye branches za miti, na hapo penye alikumbana na mauti yake. Na mwenye alimuua ni nani? Ni Joab, akifikiria kwamba mfalme atafurahia na atamuongezea mamlaka, atamsifu. Baadaye wakati ripoti ilifikia mfalme, mfalme akauliza swali la kwanza aliuliza ni kwamba je, mwanangu Absalomu ako safe? Watu wakapigwa na butwaa, wakashangaa, kwani pale mfalme kufurahia tena naomboleza? Biblia inasema kwamba baada ya tukio hilo wanajeshi wote ilikuwa maombolezo, mji ukakuwa tu exposed, watu waliiba vile walitaka. Mambo ya kujipendekeza kwa wadosi na kuingia mambo ya familia za wenyewe, unataka kujifanya wewe ndio unajua kutenganisha baba na mtoto wake wako na shida. Sasa unaona the best way to deal with my dad to solve this problem is to do what? To eliminate my father's problem is to kill the son. Ndio maybe my friend, hiyo ni family issues. Don't dwell too much in it. Wewe fanya kazi yako, enda nyumbani. Madaraka ikikupata ikikupate tu, isipokupata basi so be it. Let's meet in the next one.